Halo? Ah. Ebu nipatie dakika kidogo niko call back.
Habari ya masiku mob.
Jackie shuali. Si ni siku kaa tatu ama mbili hatujaonana nini?
Jane, siku tatu mambo mengi yanaweza fanyika sana.
Haya, kilichokuleta?
Mzee anaendeleaje? Nimekuja kumuona.
Ako sawa.
Enyewe na mama yako alikuwa anasema tu kweli.
Kuhusu ni?
Kuhusu hii nyumba na nyinyi, inafaa mletewe pasta awaombee, mtakaswe au mwage maji ya baraka nuksi ziishe.
Jackie, sisi enemies wetu tunawajua.
Anyways, na uko aje?
Wacha kwanza nikuulize, nani alikwambia kuhusu dad?
Alex ndiye aliniambia, alinipigia simu jana jioni.
Alex.
Eh?
Okay. Haya basi ingia na tafadhali usimwambie maneno mingi umpandishe pressure, sawa?
Haina shida. Sawa.
Hey, Pete. Unafanya nini huku bana?
Alex bana, ni aje?
Afiti, nimekuwa hapa since asubuhi sijakuona hapa.
Niambie. Well, nimeingia a few minutes ago.
Oh, you're waiting for somebody.
Well, not really. Kuna ma clients wengine hapo ndo nilikuwa na expect tukuwe nao meeting. But ni kama amecancel. So, na enjoy tu hii scenery hapa.
Hata it's good nimekupata juu ningekupigia tu simu.
Kuhusu nini?
Look, najua Jemedari ni beshte yako sana na huwezi taka kitu mbaya imwapenie. And trust me, what that old man anaweza fanya, huwezi taka kujua.
Well, try me.
Na advice tu, ucheze tu chini, just keep off, then uache mimi na mzae yetu sote mambo yetu kando.
So is that all you wanted to say?
Have a seat. How about you being my best man in my wedding?
Ati?
Usishtuke, pia mimi nimeshtuka sana by the way. You know, I've picked you because you've been there for me.
Wait. You are getting married?
Yeah, I know.
But you know that's a big ask, I mean.
And I understand.
So, let me think about it first. Alafu nakwambia.
But don't take long, okay?
Na ni nani huyo ndo unaoa? Ni Maxine?
Yeah. Umejuaje? Bro, this is a point where you say congrats, big man.
Sawa. Congrats manze. Eh? I'm happy for you.
Are you? Oh, of course you are, of course you are.
Na ulisha propose?
Yeah, nimetest Lotus leo asubuhi nikaona vitu ziko sawa.
Anyway, I have to be somewhere right now. Si wacha tuongee baadaye. Baadaye.
Haya.
Baba Jane, naona sasa unahisi vizuri.
Na Juma ako namna gani?
Ako tu sawa, hana neno.
Yaani wewe ulimwambia aache kututembelea?
Hapana. Ni vile ako busy, but nitamwambia one of these days akuja watembelee.
Oh, kwa hivyo inamaanisha ulirudi nyumbani.
Hey, ilibidi. Unajua mimi ndio main chick, hata nikatae.
Sasa hiyo ni nini?
Mimi ndio main chick.
Aje nini umesema?
Mimi ndio main chick. Na siwezi kubali mtu achukue nafasi yangu kabisa.
Sasa main chick ni kusema nini?
Dad, hiyo ni lugha ya Gen Z, huwezi elewa.
Baba Jane, namaanisha mimi ndio bibi mkubwa. Na mimi ndio kusema.
Sasa wacha nikuulize Jackie, sasa umekubali Juma alete bibi mwingine?
Jane, huku nje wanaume hawataki responsibility kabisa.
Ah, hiyo nini kuniambia?
Wanaume hawataki majukumu ambayo si yao. Sasa wewe Jackie, huyo mwanaume unafuata, unajuaje kama ako na wanawake wengine?
Na ndio sababu nilipiga hesabu nikaona afadhali nikome na huyu Juma wangu. At least yeye ananiambia nataka kuwa bibi mwingine na hafichi. Wengine huwa wanaficha.
Ah, wacha mimi niende nikaote jua. Je, umeniwekea hiyo kiti hapo?
Nimekuweka hizo viti tu hapo.
Jane, unataka nikusaidie aje?
Hayuko, hakuna kazi yoyote.
Siongelei kazi ya nyumba.
Unamaanisha nini? Ama what do you know?
Peter amesema nikuje nikusaidie kuhusiana na mambo ya Alex.
Alikwambia nini exactly?
Ameniambia tu hivyo.
Jackie, can you be trusted na wewe na Alex mmekuwa?
Jane, Alex alinitumia tu siku moja, ile siku ya ATM.
And Pete didn't mention exactly what is going on.
Jane, najua Alex kushinda wewe na Pete, sawa?
Do you now?
I know Alex like the back of my hand.
Lakini Jackie, si umekuwa ukideny you don't work with Alex.
Baba Jane, nice to see you.
Mzuri sana Maxi, ukoje?
Mi niko poa, naona uko mzima. Sorry for what happened lakini.
Ah, nimechoka na hizi pole zenyu. Unajua zinanifanya nijisikie ni kama mimi ni mgonjwa.
You've survived a lot of storms na Joe huwezi fanya hivyo. Anyway, this is for you. You know they say an apple a day keeps the doctor away. Nimekuletea wiki mzima ujibambe baba.
Napenda hii matunda sana. Nashukuru.
You're welcome. Oh, John ako around?
Wako huko ndani.
Okay, let me go check up on her. I have some news to share. See, I'll see you around.
Sawa.
Jane, unajua hata siku hizi mimi sioni kama ni big deal Juma kuoa bibi mwingine.
So umesha meet?
Hata si mara moja.
Ah. And who's older, wewe ama yeye?
Hey, Jane, unafikiri mwanamume mgani ataoa bibi mdogo akuwe mzee kushinda bibi wa kwanza?
Ah, so she's young.
Na tena ni msichana mwenye ako na heshima. So vile mimi nimeona tu wacha tukae tusaidiane hii ndoa.
Mimi nataka ku independent woman before and even in marriage. Juu sasa hizi ni mani?
Jane, chunga usikimzane na independent, utafute pesa mingi alafu uanze kutumia kwa vijana wadogo.
Mi hapo siko.
Uko sure?
Jane, you Maxine. Hey, girl.
Hi.
Hey, you look good.
Asante, eh? Karibu.
Thank you. Hey, and your dad looks healthier than I was made to believe.
By who?
You know who.
Oh, yeah, right. Eh, sasa yako poa kabisa.
Anyways, uko aje?
Same old, same old. I can't complain.
Oh, that's nice. Anyway, I have some good news and I need your POV.
Good news.
Actually, it's about me and Alex.
Eh? Okay. Let me guess. You're pregnant for him?
Ah, sweetie, no, that's too early.
Oh, okay. So what's the good news then?
Hata mimi nitakuwa pato good news. Niaje Max?
Poa sana. Anyways, I was saying, you guys will not believe it.
Baba Jane,
Majeni.
I am so happy that you're feeling better now.
Hata mimi nafurahi. Lakini unajua hii blood pressure hiyo si ugonjwa.
Ai wewe, unajua hii kitu inaweza kuwa serious. And even sometimes inaweza kuwa lethal.
Hiyo ni watu tu sema. Anyway, kuna kitu nataka kuuliza. I hope hautakasirika.
Kwa nini sasa nikasirike? Surely. Wewe uliza tu.
My son, unapangaje?
Asikuelewi.
Unajua wengi wetu lazima tukae na mtu ambaye tunapenda. Na kwa muda mrefu sasa sijasikia ukimtaja Christine.
It's funny that you've mentioned that.
Na sijasikia ukitaja hata mwanamke mwingine.
Sitakudanganya. Christine mambo yake ni ngumu. And I just wanted to be happy. Mi nilishakubali, si lazima kuwe happy na mimi.
Kijana wangu, sasa ndio wakati utafute mwanamke mzuri, muanze maisha na yeye. Hiyo ndio zawadi yetu kama wanaume.
Yeah, najua naweza anza tena. But for how many times am I supposed to do that? Mi wanawake mi siwaelewi.
Wanawake waeleweki, najua siku kule kichwa. Ile kitu natakana ufanye ni wewe kwanza ujielewe.
Wacha niangalie nini.
Harusi tunayo, hatuna Maxine.
Unaweza dhani ni wewe unaolewa.
Hi, Pete.
Hey, hey. I see you've shared the good news, eh?
You knew.
Well, Alex told me about it this morning.
So that means celebrations are in order, senor.
Of course.
Jackie, halafu, please. Wacha kupiga hizo nduru. Si unajua hali ya Baba Jane?
Ako sawa?
Yeah, he is. Wacha nimwambie hakuna kitu mbaya inafanyika. Maxine, congratulations again.
Thank you.
Maxine, mimi nataka tu unipe kazi ya catering kwa harusi yako.
Bana hujui before harusi kuna kuanga na rorasho, lazima wapeleke mahari.
Hey, wedding, rorasho. Hey, si mimi nimeomoka.
Oi.
So unanipea kazi?
Baba Jane. Hawa nao ni furaha ndio inasumbua.
Yaani furaha ndio anafanya upige nduru hivyo.
Well, apparently.
Wewe unajua karibu blood pressure yangu ipande tena.
Awe wacha bana.
I hope this works. This works.
Maxine, mimi haki umeniinspire tena kuolewa.
Jackie, si ulishaolewa?
Ai, siwezi mind kurudia ile inaitwanga anniversary. Sio ndio narudianga tena?
You mean voice renewal?
Hapo sasa, hiyo ndio mimi nataka.
It's more of it.
Nakwambia Juma saizi ako na kazi. After harusi yenu ujitayarishe kuja kwa yangu.
Baby Jane, I wanted to talk to you about something. It's a favor, actually.
Oh. Jackie, si unaweza tu excuse kiasi?
Ni sawa lakini mnafanya na kademo umbea umbea sana. Ni sawa. Nitakuwa jikoni.
Huyu naye. Niambie, ulikuwa unataka kuniambia?
Mambo ya mkoro umefikisha wapi?
Well, unajua tuna need some sort of leverage against him. Lakini for now tujifanye normal. Tujifanye tu tuko sawa.
Sawa.
Ah, habari yenu?
Ah, mzuri sana Alex.
I'm happy to see that you're recovering.
Ah, sinaona vile naongea si kama jana ama juzi.
Ah, that's great.
Na mbona msalimiani?
Ah, Pete nilikuwa naye leo asubuhi.
Hata Maxine yuko huku. Yeye ndio ameniletea hizi fruits.
Wow. How thoughtful.
I told you she is a gem.
Acha nizungumze na Jane akuletee kiti.
Unajua nini? Hakuna haja. Wacha nikachukue kiti ingine alafu niachie Alex hapa.
Siende na hii matunda.
Ah. Sawa. Dada. Dada. Yaani uliamuka kwa jikoni peke yako?
My girlfriends wanabonga huko, so sikuwa na choice.
Oh, okay. Na nikuulize, wewe na Alex bado nyinyi mabeste?
Sidhani.
Jackie, unajua Alex alikuwa anakutumia?
Hata kama alikuwa ananitumia nili
Look. Na what if nikikushow this time around wewe unaweza mtumia? But in this case it's for something good.
Okay.
Can I trust you?
Pete. Damu ni mzito kushinda maji.
Yeah. So, huyu Alex tunataka kumshikanisha.
Nimewapatia wiki moja kutoka leo. Munilipe.
Ama niende polisi, na wakati huu I mean it.
We only have 1 week.
Imetumwa leo?
Yeah, about an hour or 2 hours ago.
Sawa.
And in the meantime, I have some news for you.
Tena ripoti mbaya.
Ah, hapana, hii ni good news.
Hey. Najua nimekaa sana bila kupata ripoti mzuri.
Ah, naelewa.
Mtu ana blackmailiwa cause yeye ni accomplice to a murder, hana hata pesa ya kupeana. Sasa anataka kulipa mali.
Well, it proves us right.
Hey, how evil can Alex be?
Or maybe this is part of his plan, eh?
I won't be surprised.
Alex must be up to something. By the way, akona baba yako huko anaongea.
Unajua Maxine ananiuliza ati anaweza kuwa bridesmaid wake.
Ati? Mi nashuku Maxine kama anafanya kazi na Alex because hata mimi ameniuliza kama kwa best man wake.
Alex.
Thank you.
Na Maxine, jaribu kuharakisha hii maneno. Unajua akili ya wanaume inabadilika haraka sana.
I know, right? But Alex hawezi fanya hivyo. Plus the only father figure I have anakaa ni kama atapumzika soon, so I'm sure he needs his blessings.
Oh, pole yake.
It's okay, it's not like he's dying anytime soon.
Hawezi.
By the way, unajua nafurahia hapa na hata hajaniproposia bado.
Eh? Unasherehekea proposal ya mdomo? Na unacheka? Hizi ni kama come we stay.
Jackie, endo ite Jane na baba Felix. Alex hapa ako na announcement. Karibu kiti.
Hi, darling.
Hi, honey.
Alex. Wewe umeona Maxine peke yake, mimi hujaniona, si ndio?
Jack, wewe mtu kukumiss ni ngumu sana.
Do you trust her?
I honestly don't know, Jen. You know, money changes people and Jackie is no exception.
Uh-huh. You're right.
You know, also your brother and I were planning.
Ah, guys. Mtu huku ndani na mzae. Alex kuna kitu ya maana sana ku announce.
Yeah, right.
Fanya hivi, let's just go. So,
Ndio anakuja.
Okay. Thank you very much. The Jemadaris and I have had our own differences, but that's what family do. And as you know very well, I don't have parents. And so, Maxine, this man you see here is like a father to me. And also, Pete and Jane Pia, they're like my siblings, including Mama Jane na Jabali.
Na Majabali.
Ah, wewe si master kwa hapa. So, nimewaita hapa ndio mko witness for what I'm about to do here.
Baby, you're making me nervous.
Now, don't worry. Oh. Maxine Yolanda, will you marry me?
Yes. Maxine, sema yes, sema yes.
Yes, I will.
Hey, man, nikumbusha siku ile Juma alipropose nasikia kulia.
Jackie, wewe ni mtu mzima, acha kulia. Kalia huyu.
congratulations, Alex. Today drinks on me.
No problem.
Maxine?
Nawapongeza nyinyi wote wawili.
Asante sana.
Amka.
Yaani buda, hii ndio unasema ni drinks. After uliniambia, oh, drinks on me, drinks on me, drinks on me. Kumbe ni hizi.
Wewe relax kwanza. Tukunywe hii shot alafu drinks zingine zitakam. Hiyo ni after tusheka foundation.
Ah, my guy manze, my guy unaniangusha bana.
In fact, nilikuwa nataka nikukongratulate on your upcoming wedding.
Ah, on that note, Pete, I think you just need a high value girlfriend. A rich and wealthy, yani dem ako na do, dem kwao background iko na do, si hawa watu wa luta hawa wanakusumbua kina Brenda, wachana nao bana.
Uko na mambo sana. So, una expect nitoe wapi udem mwenye anatoka from a rich background?
But hao mademu wako. Wewe kama si Maxine, singefikiria kwa hii biz nafanya.
By the way, speaking about that, hii job yako ulimalizanaje na mzee?
Oh, so you know.
Eh, mimi najua hiyo story.
In 2 weeks time tutakuwa tunamaliza hiyo story.
Hiyo ni realistic aje, Alex? We mwenyewe una do na unataka kuweka mpaka wedding.
Buda, that's why I'm telling you, tafuta dem ako na do, tafuta dem ako na ganji bana. We nikuulize, wewe unadhani mbona mimi nitakuwa Maxine?
Si juu unampenda.
Ai, Buda, Maxine kwao kuna do, anko yake ako na do na ako na watu wawili peke yake. Na watu wako majuu.
Wacha.
Yes, and then huyu jamaa anapenda Maxine vibaya sana. So definitely I'll be the only son in that family.
Well, okay.
Yeah, na sikia na akisikia tunafanya na Maxine, definitely ataniingiza kwa business zake na huyu jamaa ako na property mob sana huku nje.
And then what ukipata hiyo story yote?
Na then nakuingiza ndani, unakatia dem moja na tunaomoka. Unajua idea?
That sounds like a terrible plan.
Hey, Buda, mimi hata naweza wa widow, naweza kati hata shosho as long as nimeondokea block, sikudanganyi. Ai, ni mambo ni ngumu sana. Hata nifika pa James kiasi, sawa? Remember, a high value girlfriend. That's why I'm telling you, tafuta dema kuna do, tafuta dema kuna ganji bana.
Gotcha.